Fahamu mimi ni wako Mr. Chinganga na leo nimeweza kuwatembelea kina mama na hata haina haja niandike na mate ile hali wenyewe wino uko hapa. Kwa hivyo acha niwapatie fursa waweze kujitambulisha, uweze kuwafahamu, alafu ndipo tuendelee na interview yetu. Karibu mama.
Asante sana Bwana Chinganga. Mimi kwa majina najulikana kama Mother White, natokea kundi la The Land Hearts.
Naam. Mama.
Shukrani sana Bwana Chinganga. Mimi kwa majina naitwa Bizeti
Okay.
tokea kundi letu la The Land Act.
Okay, sawa sawa. Nadhani umeweza kuwafahamu na nipo na maswali yangu mawili matatu ambayo ningeweza kuwauliza nao wataweza kutupatia majibu, na pia kama labda pengine utakuwa uko na maswali na nini na nini, endelea kutegea. Okay, sasa mimi niko na maswali, nitaanza kwa Mama Bizedi pale. Na maswali, swali lenyewe langu ni kuhusiana na maswala na sanaa. Mimi ninavyojua unafanya sanaa, lakini mpenzi mtazamaji angeweza kujua zaidi sanaa yako unayoifanya ni sanaa ya upande gani, maana sanaa ziko tofauti tofauti. Kuna sanaa ya mahesabu na kutengeza vinyago, kuna sanaa ya uchoraji, kuna sanaa ya uigizaji, pia vile vile kuna sanaa ya uimbaji. Kwa hivyo ungeweza kutuelezea sanaa yako ile ambayo mbezi nayo, kama ni zote unazichukulia zote kwa pamoja unazifanya, pia utatuambia. Kwa hivyo karibu.
Asante sana. Sanaa yangu ambayo naichukulia kipaumbele ni huu uigizaji, sanaa ya uigizaji wanapenda sana. Kwa hiyo mimi ni mwigizaji wa vipindi vyetu, yani uigizaji, yani kuhamasisha jamii.
Kwa hivyo uigizaji wako ni katika hizi Swahili movies, si ndio?
Eh, kabisa.
Labda kabla sijaguria huku kwengine nikuulize swali katika ile huo upande wako wa sanaa. Kuna bwana mmoja kabla nija hapa nilikuwa njiani nikamuelezea kuwa naenda kumhoji Mama Bizedi. Akaniambia ni mtu ambaye wakufahamu kwa muda mrefu sana. Na vile vile akaniambia pia kuna kipaji chengine ambacho uko nacho kando na hichi cha uigizaji. Ni kweli ama alikuwa yatania?
Ni kweli kabisa Bwana Chinganga.
Naam.
Mimi uigizaji ninao na talanta ya kuimba pia ninaimba sana.
Okay, ni ya kuimba, si ndio?
Eh, kuimba hizi nyimbo zetu za Kimijikenda, yaani ni talanta ya kutokea utotoni.
Naam, naam. Okay.
Tokea ni mtoto naweza kuchukua fagio langu nafagia huku naimba naimba mpaka ishakuwa mtu mzima hivyo.
Naam, naam. Naam.
Uigizaji upo na uimbaji pia upo.
Sawa sawa, asante sana. Sasa Mother White, nimerudi kwako mama. Niko na swali langu nataka kukuuliza. Katika sanaa, lile lile nilomuuliza Mama Bizedi, katika sanaa pengine umebezi kwa engo gani? Maana engo ziko tofauti tofauti. Kuna ile ya uimbaji, kuna ile ya kuchora, kuna ile ya uitu nani kutengeza vinyago na hii ya uigizaji. Umebezi katika engo zote unafanya ama unafanya moja, unafanya mbili? Niambie.
Asante sana. Mimi ni mtungaji kwanza, ni mtunzi, natunga na naimba mwenyewe, na pia hali mambo ya uigizaji pia umo katika, yani katika damu yangu, huwa pia hivyo vitu viwili, uigizaji na utunzi uko kwa damu kwa ufupi.
Naam. Naam. Okay. Naam, naam. Okay, sawa. Ningependa kuweze kumwelezea mtazamaji kuwa katika hino sanaa yako ya utunzi na hino sanaa yako ya uigizaji, labda pengine umeifanya kwa muda gani mpaka kufikia saa hii, na ni matunda gani ambayo umewahi kuyaona katika hii swala na sanaa?
Asante sana.
Naam.
Kusema kweli sijaona matunda kwa sababu ya kuwa uwezo kwanza wa kujisongeza mbele ndio ni haba. Ni vitu viko kwa damu, lakini sasa ile kupata wafadhili na kusongezwa kule mbele ndio changamoto. Lakini vitu vyote, yani utunzi na uigizaji, hii Swahili movies ziko kwa damu, lakini sasa tatizo, yani changamoto ni kwamba hatujapata mfadhili wa kuwa atatutambulisha mbele.
Naam. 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 Sasa kabla sijaendelea sana, Ningependa rudi kwa Mama Bizedi pale. Mama Bizedi, ilikuwa nataka kukuuliza swali moja ambalo swali hili labda nataka utuelezee ama umuelezee mtazamaji kuwa katika swala na sanaa changamoto zake ni zipi ambazo umepitia na ambazo unaziona hizo ndo zinafanya hii sanaa yetu hapa Kenya na Mombasa haiwezi kuenuka kufika katika zile hengo ambazo wako wenzetu.
Shukrani sana Bwana Kinganga. Changamoto tunazo nyingi sana, na katika Kenya yetu hii hasa nitataja Mombasa sana sana. Mombasa kuna vipaji vingi ambavyo watu wakishikwa mkono tunafika ni mbali, lakini wakutushika mkono hakuna, yani hakuna kabisa. Yaani watu wanachukulia hivi vipaji kama sanaa ya uigizaji, sanaa ya kuimba, watu wanachukulia kama ni kitu ambacho hakina mpango, yani hakina maana, na ambapo kazi hakuna. Mtu kama ana talanta yake ya kuzaliwa, hiyo ni kazi yake tayari. Kwa hivyo kama kuna wafadhili ambao wanaweza kutushika mkono wakakuza hivi vipaji vya wamama, mama pia wana vipaji vyao. Kutokea udogo wake mtu ana kipaji lakini hakijaenda mbele kwa sababu ya kule kushikwa mkono hakuna. Unaona wenzetu kama Nigeria, wacha Nigeria, Tanzania. Tanzania watu wengi wamejijenga na hizi hizi sanaa tu za uigizaji hizi. Mtu utampata mtu anaigiza kitu cha kuchekesha tu, anachekesha chekesha watu, lakini ukimwangalia amejijenga na kule kuchekesha. Lakini ukija hii Mombasa yetu, yani Kenya yetu, watu hawachukulii umuhimu wa sanaa, na sanaa ni kitu kizuri sana. Mtu yani kuweka ile sanaa yake mbele. Mimi naomba serikali yetu ya Kenya kuwe na mikakati, wenye uwezo wasaidie wasanii, wenye uwezo yani wasaidie wasanii wapande juu, yani wajiendeleze nao.
Sawa, hapo hapo na naja kwa Mother White. Mother White, nitauliza swali ambalo lalingana na kwa mama hapo Bizedi, lakini ili swali hili nitalileta kwako. Ni njia gani ambazo mngependa serikali izifanye ili mradi ilete uhafifu katika hiyo nyanja na sanaa?
Asante sana. Mimi ningependa serikali ituangazie sisi ambao sisi watu kwanza wadogo wadogo ambao ndio tunataka tukuze hizi talanta zetu, watuangazie sana sana, kwa sababu sisi hatujulikani, kwa sababu tu wadogo bado, lakini tuna ule moyo wa kuwa unataka kufanya jambo. Unaona, sasa ni vitu ambavyo vinatuuma akili sana. Serikali ingefanya bidii ikatafuta yani wale watu wa chini ambao wana vipaji wakawaendeleza, wakawainua hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka tufikie kwa wenzetu ambao kule walikofikia kama Nigeria, kama Tanzania. Tunapenda sana na sio kuwa hatuna talanta, tunazo vipaji tunavyo, lakini sasa ndio ile kushikwa mkono ndio sasa ni kazi, ndio changamoto zetu.
Okay, sawa. Nataka pia.